Amen. Basi tutakusikia neno la uzima. Tunaomba tupige makofi na vigelegele wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Ongeza makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mitambo, nisaidie, sauti yangu haiko vizuri. Nimekuwa na mfululizo wa huduma Sikonge, kwa hiyo niko vibaya vibaya. Nawasalimu kupitia jina la Yesu. Naitwa Mchungaji Dr. Ngusa, msaidizi wa mchungaji mahali hapa. Niwashukuru wageni ambao mmetufikia leo Yerusalemu, na niwashukuru waliokuwa wamesafiri siku nyingi wamerudi, na niwapongeze kwa wiki iliyopita. Ilikuwa ni wiki la CYM vijana. Ni wapongeze kwa kazi nzuri mliyofanya na kutupatia viti. Nafikiri viliwekwa wakfu siku hiyo. Kwa hiyo niwapongeze sana, ni mawazo mazuri, mliwaza kuongeza uhai wa kanisa kwa kuwa na vitendea kazi. Sasa kabla ya neno niseme haya machache kama sehemu ya shukrani. Naomba hilo noti sasa. Wiki iliyopita ilikuwa tarehe 29, na ninashukuru nilijikuta niko Kenya nikiwa kwenye kazi ya Mungu. Na kwa ujumla Sayuni Kwaya walipata kibali sana kwa kanisa la mahali pale, pamoja na kwamba tulienda kikongamano, lakini tuliona kibali cha pekee, na hiki ndicho tunachokihitaji mahali pote tunapotumika. Lakini ilikuwa ni Jumapili yangu ya mwisho kwa utumishi wa umma. Kwa hiyo siku hiyo mimi nilikuwa wakati mwingine tukianza kuomba nasikia furaha, machozi yanatoka, wanafikiri niko kiroho sana, lakini naangalia tu kwamba miaka 33 nimetumika na nimemaliza salama. Wakati tunamalizia, yupo mtumishi mwenzangu ambaye alikuwa Uyui na tumekuwa naye vyuo mbalimbali, yeye alikuwa ndio amefariki. Nikaanza nikiwaza hayo, nikaona Mungu amenipendelea sana. Kama unaungana na mimi, Mungu alivyonipendelea nyosha mkono. Na tulipokuwa tunaagana na askofu mkuu, nikamweleza kwamba nimeshukuru, sitaisahau kongamano hili kwa sababu ni kongamano langu ambalo ninaagana na utumishi wa umma. Kwa hiyo wiki itakayofuata hii itakuwa ni wiki yangu ya kwanza kutokuwa kwenye utumishi wa umma. Toka tarehe 1 nimekabidhi na kurudi uraiani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunakabidhi, lakini maarifa unakuwa nayo, ila unakuwa ni daktari usiyekuwa na kituo. Kwa hiyo usinitafute katika vituo, nitafute kwa namna nyingine tunaweza tukasaidiana. Lakini najua mimi nimefurahi kwa sababu nimemaliza salama, hata kama mambo fulani yanaweza yasiwepo tena. Kwa mfano, nilipokuwa Kenya, nilipoona message ya mshahara iko nyingine, nikasema oho, ndio ya mwisho hiyo. Kwa hiyo unaagana nayo hiyo, unasema mwezi wa 7 sitegemei kusoma kwa message. Nikiona message ni ya mtu, sio ya serikali tena. Lakini uwepo wangu pia katika maeneo ya utumishi wa kazi ya Mungu, nikaona kuna unafasi sasa. Nimekuwa nikitafuta mara nyingi, na wakati mwingine mchungaji ana jambo fulani anataka kulifanya, nasema basi Sababu mwenzetu huko kazini tuache hivi, lakini sasa hivi imepatikana, labda kuwepo sasa mipangilio mingine. Nitasema haya kwa kumshukuru Mungu. Ni jambo jema kumaliza salama na kurudi kutumika kwa mambo mengine ambayo yako nje na mfumo wa serikali. Na baada ya hayo, nataka sasa tuangalie neno la kwanza la mtumishi wa Mungu ambaye ameshamaliza utumishi wa umma. Tunakuja wakati tunaongea na mchungaji mipangilio ya Alhamisi, ikaonekana mchungaji atakuwepo Jumapili. Nikasema basi inawezekana sio Mungu alisema Jumapili nitahudumu. Nikaliacha hivyo. Jana kapata dharura kwenda Mwanza. Nikasema Mungu aliyesema leo niseme ndio haya. Hili ni andiko ambalo alinipa ujumbe toka na niko Kenya, na wakati tunakuja vitu vingi nilikuwa navipokea kutoka Mungu, na andiko lenyewe ni mfupi mno, lakini limenipa upana wa kuelewa mambo mengi. Tutasoma kutoka Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Naweza nikapata msomaji na mwingine ameenda kuwa afande, wale ambao sio maafande hapa, aliye tayari. Au kwa upana zaidi anzia mstari wa 14. Anzia 14 wa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 14.
Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 14, Biblia inasema, wakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali kuwaharibu wasikiao.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 15, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ndio.
Mstari wa 16, jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, waliokosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha.
Ndio.
Mstari wa 19, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu.
Wa 20.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Ndio.
Mstari wa 21, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Ndio.
Walakini uyakatae maneno ya upumbavu yasiyo na elimu.
Uyakatae. Hebu rudia, uyakatae.
Mstari wa 23, walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Sawa.
Tena haimpaswi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
Asante sana, natosha hapo. Mtume Paulo alikuwa na waraka huu wa Timotheo, alikuwa anaandikiwa na Paulo wakati akiwa gerezani, na Paulo alikuwa gerezani kwa kifungo cha akisubiria kuuawa, kunyongwa. Kwa hiyo ilikuwa sio hukumu ya lege mama, na akakumbuka kwamba Timotheo ni mmoja wa watendakazi wenzake ambao aliwawekea mikono ya utumishi, na alijua hakika wanaposikia taarifa yuko kifungoni gerezani, Timotheo hajisikii vizuri, ana majonzi. Ukisoma mstari ya mwanzoni sura ya kwanza katika Timotheo ya pili utaona ameelezea namna gani ambavyo anahisi upweke wa Timotheo na mawazo mengi, lakini anasema anatamani Paulo amuone Timotheo na amtie moyo, amuondoe kwenye huzuni ya majonzi, lakini ndivyo hivyo. Sasa katika sura hii ya pili anaongelea sana juu ya nyumba ya Bwana, na hapa anapogusia nyumba ya Bwana hazungumzii kama hekalu peke yake, anazungumzia vitu vilivyomo ndani yake. Na anapozungumzia kanisa anazungumzia kanisa duniani, lakini leo tunaweza tukagusa kwamba kanisa la Yerusalemu, lakini kanisa linapoguswa ni kanisa duniani, wateule wa Mungu waliopo duniani. Ndio maana naongelea kwamba katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vipo na vyombo vya miti, udongo, pia vingine vina heshima. Ukiacha tu vyombo vya thamani, unavipeleka vile vyombo vya dhahabu vina hadhi yake, na vyombo vya fedha vina hadhi yake. Hata ukienda kwenye kuthamanisha utaambiwa thamani zake zitakuwa tofauti. Ukija kwenye vyombo vya udongo na vingine thamani yake ni ya kiudongo udongo, vyombo vya miti vivyo hivyo. Lakini sasa anakuja kulilinganisha kanisa la Mungu ambalo lina vyombo vingi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba mtu akiwa amejitakasa kwa kujitenga na uovu, yaani sifa ya wewe uwe mwenye thamani ya kwanza uwe umetakaswa. Chombo kilichopo ndani yako ambacho ukimefananishwa na vyombo, kiwe cha dhahabu, lakini kiwe kimetakaswa, kiwe cha fedha, kiwe kimetakaswa, kiwe cha miti, kiwe kimetakaswa, kiwe cha udongo, kiwe kimetakaswa, na kujitenga na uovu, hivyo vyombo hupata heshima. Kinapata heshima yake, na heshima anayoipata ni kwa sababu tu ametakaswa na kujitenga na uovu. Uwe ni chombo cha mti, chombo cha dhahabu, lakini kama umetakaswa, wewe ni chombo kinachofaa kwa Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Tofauti yake ni kwamba umewekwa wewe katika sehemu kwa kazi maalum fulani. Nitatoa mfano kidogo, hata kama vingine tutafanana na nyumbani. Nyumbani ukifika maeneo mengine unaweza kukuta pale mlangoni wameweka lile zulia. Ukifika pale Unakanyaga, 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 unaingia. Hicho ni chombo umekiweka, na chenyewe unataka sebule yako isiwe na vimichanga michanga. Hiki kwa siku kinakanyagwa mara nyingi sana, na kinafanya kazi mara nyingi sana, na kinachafuka haraka sana, kwa sababu tu kinatumika sana. Na kama kingekuwa kinaongea kingelalamika siku moja, jamani, nimeshakiona ni mimi tu. Lakini kwa sababu kipo kwa makusudi maalum, kinafanya kazi mpaka mwenye chombo anaamua akifue au abadilishe kingine. Sasa na kanisani kuna watu ambao kazi yake unaweza ukaidharau, ukaona kazi yake hata kama mnaitumia sana, anatumika sana, lakini kazi yake ukaiona kama ndogo. Nataka nikutie moyo, mwenye huduma ambayo unaiona ni ndogo, Bwana anaithamini sana, anauthamani na kazi unayoifanya, hata kama unaona kama wewe ni degio, lakini ndio unayesababisha usafi ndani ya nyumba. Mungu wetu asifiwe. Dada zangu, hao ni wana maombi. Wana maombi kazi zao sio za kusifiwa sana. Wakati mwingine ndio wanaotengeneza mazingira ya ibada. Wanaomba, Baba, moto wa madhabahuni usiondoke, moto wa madhabahuni watakaposimama waimbaji tuone. Ukija kuona moto unatokea, unaanza kujisifu nyinyi. Lakini wapo ambao wamejifanya kama watu wa kukanyagwa chini, lakini huduma yao inatambulika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chombo umeweka mahali na kwa matumizi sahihi kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Halafu anasisitiza, anatoa wasia huu na maelekezo kwa Timotheo, lakini yanahusu kanisa. Tukitaka tufanye vizuri, ni vizuri tutambue sisi ni vyombo vilivyotakaswa, vilivyowekwa kwa kazi njema. Unaweza kanisani ukawa na huduma ya utoaji, Bwana amewekeza kwako. Ukiwa mtoaji, hawekezi kwa mtu ambaye hana. Yesu asifiwe. Ukiona Mungu amewekeza kwako roho ya utoaji, anajua Mungu amekuwekezea vitu vya ziada. Na usifikiri Bwana anaposema na wewe kwa habari ya kumtolea Mungu uanze kuangalia huku na huku, mwangalie yeye aliyewekeza kwako. Na wakati mwingine kazi yako inaweza ikawa sio ya kila siku, inatokea wakati wa matukio maalum ndio wanakukumbuka. Pasipokuwa na matukio maalum, wakati mwingine wala hautakumbukwa. Hawana ujenzi, hawana changizo, hawatakukumbuka. Lakini watakapowaza hivi, tunataka changizo la milioni ngapi? Milioni 7. Tayari Bwana anawakumbusha kwamba kuna watendakazi, kuna vyombo. Vyombo hivyo ndio wakati wa kutumika sasa. Kuna wakati unaweka pedi, unangojea tukio kwa kazi yako maalum. Niombe nieleweke hapa. Ndani kuna vikombe vingine vimeweka vya wageni. Kama wageni hawatakuja mwaka mzima, mama atakuwa anavitoa tu, anavisafisha, anavirudisha, anasafisha, anavirudisha. Wageni wakija, vinaanza kuhangaika vikombe, vinapishana. Kuna sehemu ambayo hata baba hajaiweka chai inapita kwa sababu iliwekwa kwa ajili ya mgeni, ilisubiri matukio maalum, na yenyewe haikulalamika.
Sema umetununua sisi, umetuweka huku, mbona hututoi? Tunaona wenzetu tunawatumia. Hailalamiki. Kwa sababu gani? Unangoja matukio maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unavyo nyumbani havitumiki, lakini siku unataka kuvitumia utakitafuta kweli. Na watu mna sindano nyumbani ya kushonea nguo. Wengine nimeshapotea siku nyingi kwa sababu nguo zikitatuka tu fundi cherehani, kisikizo kwa fundi cherehani. Lakini kama iko sindano imepakiwa, lakini kuna siku taitafuta sindano. Jamani, sindano iko wapi? Ni kwa sababu gani? Tukio la sindano limefika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu amewaweka kama vyombo katika kanisa kwa matukio maalum, na yanapofika usilalamike. Yakifika unasema kwenye sehemu yangu hapo. Kuna watu nafurahi sana, wanasema vipi, kuna changizo na yaani hapo mimi ndio sehemu yangu. Na mtumishi mmoja wa Nzega anasema mimi napenda sana kumtumikia Mungu kwa mali. Kwa hiyo Mungu anasema kuna vyombo vingi ndani ya kanisa, vingine havina heshima. Sasa nataka nikwambie visivyo na heshima ni vipi. Vyombo vyenye heshima ni wale waamini waaminifu. Kuna waamini wa Kristo duniani, sio Yerusalemu tu, ni wale waaminifu, waamini waaminifu, hawa ni TAG, hawa ni Kalvari, mwamini mwaminifu mbele za Mungu, huyo anahesabiwa kuwa vyombo vyenye heshima, katakaswa na kutengenezwa kwa kazi maalum. Waamini waliojitenga na uovu, ya heshima, wamejitenga na uovu. Lakini vyombo visivyo na heshima ni waamini wa uongo wanaoiacha kweli, na hawa wako katikati ya waamini waliopo makanisani, na wapo wanatamani kuwa na manufaa au kupotosha waaminifu waliopo kanisani. Hawa wanatakiwa wajitenge na dini zote. Wale waamini ambao wapo kanisani lakini ni waamini wa uongo, hawajaiamini kweli na wala hawana uaminifu wa kweli, hawa ndio vyombo visivyo na heshima. Lakini vyombo vya heshima ambavyo vimetakaswa kwa kila kazi njema vifanye. Kazi ya Mungu inasubiria watu waliotakaswa, na kazi ya Mungu inasubiriwa na watu waliotengwa na uovu. Ukiona kazi yako ni ya kila siku unaifanya kanisani, ujue mahali pale Mungu amekuweka sahihi. Mashemasi kila wiki kuna kazi, kuna washirika huku kila wiki anakaa, na akifika anacheki na kiti kama kina vumbi. Sasa nani aliyesafisha? Kuna watu waliotengwa kwa kazi maalum, wamefanya usafi. Lakini ukiangalia kwa renki unasema hawa Yesu wapanga viti tu, lakini mbingu hazioni kama hivi, zinaona ni watu wanaofanya kazi ambayo inaleta heshima kwa kanisa.
Ndugu yangu, inawezekana una huduma ambayo unayo, kuna wakati mwingine unapita muda mrefu haifanyi kazi, lakini bado wewe ni chombo cha thamani kanisani. Haijalishi mwezi umepita, hujapata nafasi ya kujifanyia kazi kile ambacho Bwana amekiweka ndani yako, lakini wakati unapofika usirudi nyuma. Nikutie moyo, wapo ambao Mungu amewekeza ndani yenu huduma mbalimbali. Nyinyi ni chombo cha thamani hemani mwa Bwana. Usidharau huduma ambayo ameiweka. Kuna watu wameweka huduma ya maombi, hata kama hawapo kwenye makundi ya maombi, wanaombea. Wakiwa kwenye maombi yao wanataja, wenda wanataja taifa, wenda wanataja kanisa. Hiyo ameweka huduma ndani yako, na usisubiri mpaka wachungaji wakaitambua. Aliyeweka ni Baba yetu wa mbinguni. Tunapofanya kazi tunatarajia tuone yeye tunayemtumikia. Tumika ukijua Baba aliyekutakasa amekutenga kwa kazi maalum. Usikate tamaa. Wewe ambaye umeweka huduma ya utoaji, ukiona kumenyamaza, pengine kwa mfano tuna ujenzi hapa, ukaona kamati haijaweka mipango ya kuchanga, wewe anza kusema Mungu yupo, hata kama hujaokoka. Wapo watukutu, wapo watoa taarifa, hawa ni watoto wako. Yaani jambo likifanyika, hata kama wameambiana useme useme, lakini yule mwingine ambaye yeye ni mtoa taarifa, usalama wa taifa wa familia yako, atakuja kuambia mama, ila unilinde. Dada yangu amesema tumefanya hivi, unilinde, usimwambie. Huyo mtoa taarifa ni nyumbani kwako, na yeye anataka ahakikishe usalama wa nyumbani kwako. Mwingine yeye kazi yake ni kuhakikisha sebule imekaa vizuri. Yaani yeye hata usipomwambia unaweza ukaondoka hapa jioni ukakuta amearrange sitting yako imekaa vizuri. Ni kwa sababu gani? Huduma yake. Hizo huduma ndizo zipo hata kanisani. Mungu ameweka kitu. Siku moja hapa nilikuja hapa, tulikuwa tunapanga viti, ilikuwa sherehe gani sijui, nikapanga ovyo ovyo, na mimi nilikuwa napenda kifanya kupanga, nikasahihisha, nikamwambia hapa havikaagi viti kadhaa, vinakaa hapa ngapi na hapa ngapi na hapa ngapi. Aliyeniambia nikamwangalia, nikasema kwa hiyo yeye ameshakariri mpaka viti vinavyokaa. Nikasema ni huduma yake na sio shemasi, ila ameshakariri vitu vinavyokaa. Wewe unajua vinakaa vingapi na huko vinaishia vingapi? Moyoni mwake ana huduma hiyo, hata kama sio shemasi. Bwana ameweka huduma nyingi ndani ya kanisa. Tukivitumia hivyo, kanisa litatingikiwa. Tukisema leo kuna jambo la kufanya, hatukwami kwa sababu kanisa limewekewa watu, lina vyombo. Wapo walio vyombo kama dhahabu, lakini na wao ni wa thamani vile vile. Wapo wenye kama fedha, lakini ni wa thamani vile vile. Miti, udongo, wote hawa ni thamani ile ile. Haleluya. Tumemalizia na mstari mmoja ambao unasema, ule mstari wa 25, naomba nirudie.
Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 25, Biblia inasema, akiwaonya kwa upole Wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Amen.
Asante sana. Wale wasioamini ambao ndio vyombo visivyo na heshima, hata kama wapo kanisani, ina maana hawajatakaswa, hawajabadilishwa, hawajaiamini kweli, lakini bado tunatoa nafasi ya kuwapa warejee kwa Bwana kwa kutubu na kugeukia ile kweli, ili na wao wawe vyombo vya thamani, vyombo ambavyo vinafaa kwa kazi ya Mungu. Anasisitiza andiko hilo kwa kanisa duniani, kwa maana makanisa, nilimalizia ujumbe mara ya mwisho, nilikuwa naongelea habari za imani mbalimbali, namna kanisa la leo lilivyofikia kujichanganya. Na hata Timotheo anaambiwa kuna watu ambao wapo ambao hawaamini kweli, lakini wako ndani ya kanisa. Suluhu yao ni kutubu na kugeuka ili wawe vyombo vinavyofaa. Nikutie moyo mpendwa wangu, huduma uliowekewa ndani ya moyo wako Bwana anaithamini. Kama ni chombo cha miti, Bwana anakuthamini vivyo hivyo. Kama ni chombo cha udongo, Bwana anakuthamini hivyo hivyo. Yawezekana mwaka unakaribia kuisha, hujaguswa kwenye eneo lako, lakini wakati unapofika useme ndio wakati mwenyewe wa kufanya. Au usilalamike. Vyombo ambavyo huvitumii sana havilalamiki, mpaka hata nguo. Kuna nguo wengine mpaka mwaka hujaivaa, zingekuwa zinalalamika. Wakati nachagua moja nyingine nikikwambia mbona mimi kila siku unaniacha, lakini kumbe ina matukio. Nyingine unaiacha kwa ajili ya matukio ya sherehe za usiku, nayo inataka uivae mchana, unaiambia hapana, mchana hapana, tutakuvaa usiku. Usiku wa sherehe na yenyewe ndio hazipatikani, kwa hiyo unaiacha kwa sababu ina matukio maalum. Kwa hiyo huduma yako yawezekana Mungu amekupa kwa tukio maalum. Tukio hilo linapofika, usio mshamba, ifanyie kazi. Bwana akutie macho ya kuona uko kwenye sehemu gani. Kama umeweka huduma ya uimbaji, mara kadhaa tunapokea wahamiaji hapa, ninaona sehemu imeandikwa ni mwimbaji, nasubiri kumwona atajiunga na kwaya, hamna. Nafikiri kwamba alikuwa mwimbaji alipotoka, ila alipokuja hapa shetani ameiondoa hiyo huduma. Bwana akurejeshee huduma hiyo. Mwingine niliona ameandikiwa ni mwalimu wa Sunday shule ya Jumapili, nikasubiri nikiona labda atarudi, hakurudi, nikajua alikuwa ni mwalimu kule, ila alipokuja hapa amestaafu. Kwa Bwana unapokwenda popote pale, huduma yako kama unayo, jitahidi kuifanyia kazi. Kama ni mtoaji, utamtambua tu hata akiwa ni mgeni. Hapa mara kadhaa wamekuja wageni wanapita, mkianza tu kutoa sadaka hapa za ujenzi, mwingine hata hamjasema, anaangalia, anaona mapungufu. Huyo ni chombo kilichotengwa kwa kazi maalum, amepewa macho ya kuona, anaomba, naomba nafasi. Namshukuru Mungu kuwepo Yerusalemu, naona mna ujenzi, na mimi naungana na ninyi, nitawapa kadhaa. Tumeona watu wa jinsi hiyo. Ni kwa sababu gani? Anatambua huduma yake, popote akienda anatembea na huduma yake. Wewe kuna maeneo umeruhusu, umepunguza, umeacha. Na kukumbusha mchana wa leo alichokiweka kwako Bwana, huduma aliyoiweka kwako kama chombo kilichoko ndani ya kanisa, sio huduma yako, ni huduma ya Mungu. Tenda kwa uaminifu, tenda kwa uaminifu, Naomba tusimame. Leo ninaomba na mtu ambaye kwa huduma yake alikuwa ameshakata tamaa na pengine anaona kama ni huduma ambayo haitambuliki. Nataka nikutie moyo katika maombi haya. Ndicho nilichopewa hicho, kama ni kirefu au kifupi, lakini ndicho nilichopewa. Nimehimizwa sana. Ndani ya kanisa kuna watu wamekatishwa tamaa, na pengine wamejikatisha tamaa wao wenyewe, wameona kana kwamba hawatumiwi, kana kwamba huduma alionayo haieleweki. Bwana anaifahamu huduma yako, na Bwana anataka usimame katika huduma yako, uendelee katika huduma yako, na Bwana atakwenda kufungua milango ya baraka. Katika huduma kuna baraka, katika huduma kuna. Mimi nimeenda maeneo fulani nikakuta watoto wananyang'anywa viti, mara utakiwa ni mkeka. Sasa na mimi kwa sababu huku na watoto ambao pia niliwatafutia viti, nikapewa macho, nikasema hapana, hii ndio huduma yangu. Nikawaambia watoto mliofika leo, hebu mjoni hapa mbele. Wakaja, na bahati nzuri wakaja wachache, lakini wamekuja wengi, zingetoka nyingi. Nikamwambia basi Jumapili tutakalia viti. Sasa sikuwaambia kama mna watoto wengine mwache nyumbani, na wenyewe nikasema hawa walioko hapa, maana wamekuja kwenye ibada yangu ya kwanza. Ni kwa sababu gani? Unapewa macho ya kuona na kufanya. Mungu amewekeza kwako kama chombo cha kanisa la Yerusalemu, kama chombo cha kanisa duniani. Ni lipi ambalo Bwana anakusisitiza kulifanya na ulifanya? Nataka nikutie moyo mwenye huduma mwenzangu, niombe na wewe, Bwana aimarishe huduma hii. Huduma yako ni njema, na katika huduma tunaleta watu kwa Yesu. Maombi, nimeona mlango mzuri sana. Watu wengi wameokoka mahali hapa Yerusalemu na kwingineko kupitia mlango wa maombezi. Wamefika watu na mahitaji ya kuombewa, watu wakaombewa, wakafunguliwa na baadaye wakatumbukia kanisani. Ni mlango wa maombezi, na tunahitaji watu wawe na maombi, hata kama hautakuwa kwenye grupu la maombi, uwe na nafasi ya kuombea. Ombea, ombea taifa, ombea watu wasiomjua Mungu warejee kwa Bwana. Wewe una huduma gani ambayo unaiona inasuasua? Nataka tuiboost kwa maombi. Roho Mtakatifu aibebe, aibebe. Hata kama una siku nyingi haujaifanyia kazi, siku inakuja Mungu anataka aitumie nafasi hiyo. Siku inakuja utaitumia nafasi hiyo ya huduma ambayo umeweka ndani yako. Tutatafuta kanisa, tutakuona wewe. Wewe ndio utakuwa sababu ya tatizo ambalo litakuwepo kulitatua. Bwana anatumia watu kutatua. Ndio maana anaweka watu tofauti tofauti ndani ya kanisa. Anaweka matajiri, anaweka watu wenye vipato vya kawaida. Ni kwa sababu ya kusaidia kutatua mambo yanayohusiana na uchumi. Anaweka watu wenye elimu. Tunapofika kwenye elimu, tunajua kuna watu wenye elimu watatusaidia. Hiyo ni huduma yake aliyoweka ndani yako. Mungu wetu asifiwe sana. Naomba praise tuimbe kwa ufupi ili tuokoe muda. Kama upo wa jinsi hiyo, nakukaribisha tuombe pamoja na wewe.
Upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu.
Kuna mtu ambaye Mungu amempa huduma ya ushauri. Kuna watu wanakuja kwako kupata ushauri mbalimbali. Katika ushauri huwa aliyekupa Mungu umewasaidia wengi. Yawezekana kanisa lisijue, lakini Mungu anafahamu namna ulivyowasaidia. Nataka niombe na wewe pia. Mungu ameweka roho ya ushauri. Watu wanakuja, hujawaambia, lakini wanakuja kwako, wanakuletea mahitaji mbalimbali, mengine ya kifamilia, mengine ya kihuduma. Naomba tuombe na wewe. Tasimama uende nako mstari wa nyuma, naomba tuendelee.
Unifanye kama upendavyo, nifinyange, nifinyange Yesu, Bwana, unifanye kama upendavyo, Bwana, nifinyange.
Nimefika mbele, nitaomba, lakini nisisitize kwa wale washauri. Ndani ya ushauri kuna kuponya mioyo ya watu wengi. Ndani ya ushauri utanusuru watu wanaotaka kujiua. Ndani ya ushauri utanusuru ndoa zinazotaka kuachika. Ndani ya ushauri utasaidia mabinti wapate majibu sahihi. Aweke hekima ya kutosha kwako, aweke hekima ya kutosha kwako. Hawawezi kwenda kwa mchungaji, wenda hujaaminiwa wewe. Rafiki zako wamekuamini, mama zako wamekuamini, baba amekuamini. Aachilie roho ya hekima katika maamuzi, maana umewekwa kama chombo ndani ya kanisa, na kanisa linaangaliwa duniani kote. Niombe sasa, tutakwenda kuomba na wewe sema machache, namna gani huduma ambayo unayo umeiweka ndani yako. Bwana iguse, Bwana itambue. Oh, huduma aliyoiweka ndani yako, kama ni huduma ya utoaji, na pengine unaona kama kwako inakuwa kama mzigo, lakini Bwana ameiweka, hairudishe tena katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Asante kwa kanisa lako na Yerusalemu na mahali kote ambako watakuwa wakifuatilia mahubiri haya na maombezi haya. Baba, umeweka watu wako kanisani, vyombo vya kila aina, vya thamani, vya fedha, dhahabu, miti, lakini vyote vimekuwa vya thamani kwa sababu ya utakaso na kwa sababu umetengwa ndani yao, umeweka huduma mbalimbali, na huduma hizo zimefanyika kwa sababu Bwana amewatenga kwa kazi maalum. Baba uliye juu, bariki watoto wako. Wapo waliopita hapa mbele ya madhabahu, lakini naamini wapo wengine ambao hawajapita mahali hapa. Maombi haya yasiyokuwa na mipaka yaguse mioyo yao, yaamshe nia ya kukutumikia wewe katika maeneo uliyowaweka, katika nafasi ulizowaweka. Yesu uliye hai, unatutumia kwa wakati, unatutumia kwa majira. Wakati mwingine tunaonekana kama hatujafanya, lakini wakati unapofika unatuambia tufanye. Yesu uliye hai, simama pamoja na kanisa lako, simama pamoja na wapendwa wenzangu. Oh, Roho wa Mungu, achilia nguvu yako ndani yao, amsha nia ya kutumikia wewe katika jina la Yesu. Naweka mikononi mwako ambao Mungu umeweka roho ya ushauri ndani yao, umewatenga kwa kazi hiyo, achilia rehema yako Yesu, achilia hekima.
Na watu wenye matatizo mbalimbali, watatumiwa na watu wenye shida mbalimbali, wasiwapotoshe, bali kile ambacho Bwana atakayeachilia kwao ndicho kitakachofanya kazi katika maisha yao. Wapo watakaokuwa wanashauri mabinti, watakaoshauri wake za watu, waume za watu. Baba wa mbingu na nchi, achilia neema yako hiyo ndani ya kanisa. Tuna vyombo vya kila aina vilivyotengwa kwa kazi, umewatenga kwa kazi yako. Hata wengine waliokaa katika viti umewatenga kwa kazi yako. Baba uliye juu, ninaliadhimisha jina lako. Ulisema nami nikiwa nje ya nchi hii kwa habari ya andiko hili. Baba, nami nimemaliza ulionipa, nimesema. Baba, uwasaidie watoto wako. Ninahitaji kuona neema yako ikiwa kuu juu yao. Watumie Bwana katika nafasi uliowaitia, watumie Bwana katika maeneo uliyowaitia, usiwaache Bwana. Nakushukuru maana ni mwaminifu. Naomba katika jina la Yesu, amen.